Anwani hiyo fi dhawi alkitabi wa sunna wa sirat salaf salih. Maeneo tutakao tukitembelea ni maeneo hayo, na kama tulivyoanza ya wiki iliyopita kwa kugusa dibaj au tamhidi au mukaddima wa kitabu hichi, leo anazigusa fadhila au fadl, ubora, thamani ya talabul ilmi wa manzilatul ulama. Hili jukumu, hii kazi ya kutafuta elimu, thamani yake ikoje? Pia na nafasi ya wanazuoni katika jamii hasa ya Kiislamu inatazamikaje, inaonekanaje? Japokuwa pale nyuma tulikuwa tumegusa na kuonyesha kwamba sifa hizi za adabu talib ilmi walivyopambika nazo wema waliotangulia, walitakharraji watu ambao nafasi zao zilishinda nafasi za nani? Za masalatini. Anasema yastahsinu qabla albidai bilhadith an adai talib au an adabi talib alilmi an yatahaddatha bi shay'in au an natahaddatha bi shay'in min alijmali عن فضل طلب العلم ومنزلة العلماء وعظيم قدرهم عند الله سبحانه وتعالى، وما ورد في هذا المقام من آيات قرآنية وأحاديث نبوية وأقوال الصحابة الكرام والسلف الصالح. Yapendeza kabla ya kuyaanza kuyasoma haya masomo yenyewe ya adabu talib ilmi, basi tuzungumze kidogo an adabi talib ilmi au an adabi talib ilmi, kunako hizo adabu talib ilmi. Kabla ya kuzizungumza, yapendeza an natahaddatha, tuzungumziane kidogo bishai'in min alijmal, kiasi fulani, kitu fulani cha ujumla cha pamoja kinachoeleza an fadli talab alilmi, kunako ubora na thamani ya kutafuta elimu, wa manzilatu ulama, na nafasi ya wanazuoni, wa adhimu qadrihim au adhimi qadrihim, na thamani yao, heshima yao, ukubwa wa heshima yao inda Allah subhanahu wa ta'ala, ili walau kupata chachu, kupata chaji kidogo. Pia mawarada fi hadha almaqam, na yaliyopokelewa katika mlango huu, katika nafasi hii ya fadhlul ilmi min ayati alqur'aniyya, tutazisoma aya za Qur'an al-Karim wa hadith an-nabawi, na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa aqwali sahaba al-kiram, na kauli za masahaba wa salafu al-umma wa salafu salih, na wema umma huu waliotangulia wanasemaje kunako nafasi ya kutafuta elimu na heshima ya wanazuoni. Wala shaka anna idraka tulab alilmi la sharafin adhim, hakuna wasiwasi yote ya kuwa kudiriki kutafuta elimu jambo hili la sharafin adhim, lina heshima nini? Ile mtu kuwa yeye katika wale kutafuta elimu, jambo hili peki yake lina thamani kubwa. Alladhi yanalunahu bi talabihim lililm, ambayo heshima hii wanaipata hawa wenye kuivaa kazi hii, jukumu hili la kusoma kwa kutafuta kwao elimu, kuwa tu ni matulabi tayari wanapata thamani fulani. Walmakanatu aliya, na kupata nafasi za juu, allati yahdhuna biha, ambazo wanatumikia, kwa maana wanafanya nini, zinakuwa ni nafasi zao, yahdhuna biha, wanapata hadhi kwa nafasi hizo. Jambo hili baada ya kuwa ni jambo linatambulika na kufahamika, yaj'aluhum akthar hirsan, linawafanya kwamba wao inakupa kubwa ala suluki tariqi alilmi wa taallum, katika kupita katika vijia njia tofauti tofauti katika kutafuta elimu na kujisomesha hiyo elimu au na kuisoma hiyo elimu. Lakini si hivyo, wataadubu biadabi shar'i, na kujipamba na adabu za nini, za kisheria, allati, adabu ambazo tazidu min makanatihim wa fadlihim inda Allah, zinawazidishia thamani yao na heshima yao, vyeo vyao mbele ya Allah tabarak wa taala.
Watali min qadrihim, na hunyanyua zile heshima zao, thamani zao. Watuhaqiqu lintifai nnas bihim, na pia zinathibitisha, yani mtu akipamba akijipamba na elimu na adabu zake, tatahaqqaqu lintifai nnas bihim, yale matumaini ya watu kunufaika na watu hao yanafanya nini? Yanathibitika. Yanafanya nini? Yanathibitika kwamba watu yale matumaini yao ya kwamba tuna mwanazuoni atakayetusaidia yanathibitika baada ya yeye kujipamba na tabia za kielimu, adabu za kisheria, na akajipamba na kazi ya kufanya nini? Ya kutafuta elimu. Tumaini la watu linaanza kufanya nini? Kuthibitika. Wakati wewe unasoma elimu, kuna watu wamekuwa wanakungojea, kuna watu wanaangalia, wanajenga, wanapima mitazamo ya matumaini kwamba kwa mtu huyu na jinsi alivyo tutapata kitu kweli ya? Lakini jinsi ulivyo, tabia zako, akhlaq zako, sulukiati zako, jinsi ulivyo, unavyojituma, unavyohangaikia elimu, watu wanaona kabisa kwamba hapa mapenzi ya Mungu inshallah tunaweza kupata nani alimu huko baadaye akatusaidia. Wa fima yali sana'rudu نستعرض بإيجاز ما ورد في الحث على طلب العلم ومنزلة العلماء. Na haya tukayozungumza hapo baadaye tutaarifi kidogo kifupi sana yaliyopokelewa juu ya kuhimiza na kuhamasisha juu ya kutafuta elimu na kuonyesha nafasi za maulama. Wama aada Allahu lahum min al-ajr al-azim wal-fadl al-kabir, na yale Mwenyezi Mungu aliowaandalia miongoni mwa ujira mkubwa na fadhila zilizokuwa nini kubwa pia. Kipengele cha kwanza ni ayatul Qur'ani. Tunaanza aya za Qur'an zinasemaje kuhusu uwanja huo wa kutafuta elimu. Nambari moja, al-ayatul Qur'aniyya fi talab al-ilm wa manzilati al-ulama. Aya za Qur'an zinazoeleza fadhila na thamani ya kutafuta elimu na nafasi za juu za heshima mbele ya Allah tabaraka wa taala za maulama. Qala Allah taala, aeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa taala mubayyinan fadl al-ulama, akibainisha fadhila na nafasi na ubora wa maulama. Wama lahum min makanatin wa rif'a, na nafasi aliyowaandalia na heshima alizowaandalia. Akaeleza bismillahir rahmanir rahim, aya ile ile tumerudia kule surati Zumar. Hal qul, hebu eleza wenye kutambua wenye akili zinafanya kazi, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivyo wanaweza lingana wale wanaojua na wale wasiojua? Bumbumbu mzungu wa reli, hapa pangu hakuna kitu. Na wale ambao wanajua, jibu akatuachia wenyewe, kwa sababu ameshatupa akili ambayo kazi yake ni kufanya nini? Tamyiz. Kazi yake ni kufanya nini? Tamyiz. Kuna majibu mengine hayahitaji yote mpaka wewe umesoma, la. Jibu akatuachia wenyewe ni kwamba hawalingani, lakini akasema hivi, innama yatadhakkaru ulul albab, wanaozingatia haya na kuyatambua haya ni wale wenye nini? Wenye busara, wenye akili zinafanya kazi. Akaeleza tena Allah tabaraka wa taala katika surati Al-Mujadala ya 11, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Awanyanyua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awanyanyua Allah tabaraka wa Taala wale walioamini miongoni mwenu, walladhina utul ilma darajat, na wale waliopewa nini? Elimu kwa daraja. Aeleza Imamu Bukhari katika Fathul Bari Sharh Sahih Bukhari, Ibn Asqalani katika mjeledi wa kwanza kurasa 141 akifasiri maelezo haya, wa rafu darajati, na hii rafu darajati aliyoitaja Mwenyezi Mungu, yarfa'illahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajati, yadullu ala adhimi alfadli, yajulisha juu ya utukufu, juu ya ubora, utukufu uliokuwa bora kabisa. Wayashmulu arif'atu alma'nawiyya fi dunya bi'uluwi almanzilati wa husni as-sit, walhisiyya fi al-akhirah bi'uluwi almanzilati fi aljanna. Inajumuisha na kukusanya hii rifa kimaana na kihisia, Anaonyanyua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hao wenye imani na hao waliokuwa na elimu kwa kunyanyua maana zao, thamani zao katika dunia hii, biuluwi manzilati, kwa kuwapa vyeo na nafasi za juu katika majukumu, wa husnu sit, na personality iliyokuwa bora. Asiti ni personality Kiswahili Kiingereza, sijui Kiswahili chake nini personality, lakini majina yanakuwa mengine yamefungwa. Ukiambiwa personality, kila herufi hapa ina maana, kama vile smart, kila herufi nani ina kazi yake. Sasa Kiswahili kinakuwa kinapungua ni maana, na anakuwa na mtazamiko bora. Mtazamiko ni bora, yani watu wakimtazama yeye wanatazama kwa ajili ya matumaini na kujifunza. Walhisia, hii ni maana ya kimaana, yani Mwenyezi Mungu anawanyanyua kimaana kwa kuwapa daraja na vyeo vya juu wale ambao waliosoma. Walhisia, na atawapa hizi daraja kihisia, sio kimaana. Fil akhirah bi'ului manzilati fil janna, kwa kuwapa daraja za juu katika janna, sehemu za kukaa za makazi, heshima zao, pepo yao zitakuwa za nini? Za juu. Wa mimma yadullu ala fadli al-ilmi wa wujubi al-istizadi minhu, na katika yale ambayo yanajulisha juu ya ubora wa thamani ya kutafuta elimu na mtu kuwajibika kuizidisha elimu yake hiyo kila siku, qauluhu ta'ala amiran rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa ikimwamrisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika surati Taha aya 110 ngapi? Aya 114. Aya 110. Anasema mima yadullu ala fadli al-ilmi wa wujubi al-istizadi minhu qawluhu ta'ala amiran rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ni kauli ya Mwenyezi Mungu yaamrishaje nani? Mtume sallam, pale aliposema Mwenyezi Mungu katika sura Taha, wa qul rabbi zidni ilma, e Mwenyezi Mungu zidisheni. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallam amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa qul rabb, na useme e Rabb zidni ilma, nizidishie elimu. Wallahu subhanahu wa ta'ala la ya'muru nabiyahu, Allah tabarak wa ta'ala hakumwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam bitalabi al-izdiyad min shay'in illa min al-ilmi. Mwenyezi Mungu hakumwamrisha mtume wake tafuta nyongeza yoyote katika pande yoyote ya kimaisha kwa chochote isipokuwa katika elimu. Walmuradu bililmi huna alilmu shar'i, na muradi wa elimu hapa ni elimu ya kisheria, alladhi yufidu ma'rifatu al-'abdi li rabbih subhanahu wa ta'ala, ambayo inamfidisha mja kumtambua Mola wake, wa maarifatu ma yajibu ala al-mukallaf, na kujua yale ambayo yanalazimishwa kujua mtu aliyokalifishwa na sheria, aliyeshikamatwa na sheria, min amri dinihi, katika majukumu mambo ya dini yake, fi ibadatihi wa muamalatihi, katika ibada yake na muamala wake. Haya ni maneno ya Imamu Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari juzu ya kwanza kurasa 141 akitafsiri aya hii. Sawa zee. Waqad sharafa Allahu al-ilm wal ulama, hakika Mwenyezi Mungu ameitukuza elimu na wale kuibeba ambao ni wanazuoni, bima yamnahuhum min khairin amimin biqawlihi subhanahu wa ta'ala, kutokana na yale ambayo Mwenyezi Mungu amewatunukia miongoni mwa kheri kubwa, kheri nyingi, akieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Baqara aya 69. Yu'ti alhikmata man yasha, Allah amruzuku na kumpa elimu amtakaye. Wa man yu'ta alhikma, na yeyote aliyepewa elimu, faqad utiya khairan kathira, hakika amepewa khairi kubwa. Lakini ni wanani wanaotambua kwamba ni kweli wamepewa khairi kubwa? Allah akabainisha hapo, wama yadhakkaru illa ulil albab, kwamba hii kheri mtu wa kawaida mjinga hawezi fanya nini? Hawezi jua hii kheri ya thamani ya elimu, mjinga hawezi kufanya nini? Ndio maana ukimwangalia mtu mwenye elimu kwa mwenye elimu mwenzake anakuwa na tawadhu. Waljahiluna li ahli alilmi ahda, siko mbele inakuja maneno ya Imam Shafi'i msahau. Asiyekuwa na elimu hajui thamani ya elimu, haoni elimu ni kitu gani, hajui thamani yake. Ni sasa uwe na dhahabu muonyeshe mjinga asiyejua, hatajua ni jiwe la kusubiria kizaka. Kirudi kihistoria, miaka ya zamani pale Shinyanga kwenye mgodi wa Williamson, Diamond Williamson, yule Williamson yule Mwafrika Kusini kwenye mgodi ule alikuwa katika matembezi yake akawakuta watu wanachukua almasi wanachezea bao, punje zile za almasi wanachezea nini? Kafika Allahu Akbar, Afrika no good, Afrika ni night kweli, wanachezea bao almasi katika madini yenye thamani kubwa ni nini? Ni almasi. Jamani, vipi jamani? Mimi na mtoto mawe jamani, mnaweza na mimi nikateremka hapo chini Nyakageni nitele. Naomba niwabadilishie na goroli. Goroli si ziko vizuri, unajua? Akawaletea goroli, akaja akawabadilishia na chezeni hizi ndio nzuri. Kweli hizi ndio ziko zina rangi nzuri ndani, tuna meremeta na nini. Wakabadilisha almasi kwani kwa goroli. Alivyokwenda kukuta pale kweli le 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 le, akaja na mpango wa kuanzisha mgodi wa machimbo ya almasi. Kawa bilionea, watu wa pale maskini hohehahe, wasiokuwa na jua, wasiokuwa na kisa ni kwamba hawana macho ya kielimu. Sisi tulikuwa tunakuwa tunaambiwa na wazee, tazama jambo kwa maanani. Sisi mmeshasoma Kiarabu, nikisema kwa maanani sinafahamu ni maana ngapi? Ni moja. Tazama kwa maanani wewe. Maana ya kutazama na maana ya kufanya ya kutambua hichi ni kitu gani, kina thamani gani. Lakini mjinga akitambua anatazama kitu kwa maana hii moja, maana ya pili haina kazi, haipo, kwa sababu ni inatazama nani? Na elimu. Ukienda kwa daktari pale kwa mwana malaria, wewe kwa macho ukitazama hivi uyaona, lakini elimu ikitazama microscope inafanya nini? Inaona. Yule mtazama darubini hivi anaona malaria, wewe ukitazama hivi huoni kitu, sababu yale ni macho ya elimu. Ni macho ya nini? Ya elimu ndio yanayoona. Kuna vitu havionekani kwa macho haya, vinaonekana kwa macho ya elimu. Qala Imam Mujahidi katika kitabu chake Akhlaqul Ulama lilimami Abi al-Bakr al-Ajuri, sahifa ya 9, anatafsiri neno ile man yuta al-hikma, yuta al-hikma ay al-ilm wal-fiqh, yuti al-hikmata ay al-ilm wal-fiqh. Aliyepewa elimu manake aliyepewa elimu, ujuzi na fiqh ya elimu hiyo. Kila elimu inahitaji fiqhi, yani utambuzi wa ile elimu. Kila elimu nani ina fiqhi yake. Ikiwa ni nahau ina fiqhi yake, kuijua hii nahau inafanya kazi gani. Fiqhi yenyewe ina fiqhi yake, ili kujua fiqhi ni nini. Wa mimma yuakidu ahamiyatu al-ilm wa daruratu talabihi qawluhu ta'ala, Na katika mambo yanaonyesha umuhimu wa elimu na ule ulazima wa kuitafuta elimu ni kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Muhammad aya 19, aeleza Mwenyezi Mungu, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat. Tambua, imekuja kwa amri na amri ya yaktadhi alwujub, ni jambo la lazima hili. Hakika yake hapana Allah apataye amola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Hili linatakiwa litambulike, usome namna gani hili linathibitika, sio mujarabu wa maneno tu, hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa mitindo, kwa mtindo upi, kwa kanuni gani, kwa utaratibu upi? Yaani tuseme tu bwana mwenyewe hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ehe, vipi sasa? Panahitaji bahari ya elimu ili patambulike. Leo mpaka leo tunasoma, tunasomeshwa, wao wamesomesha bado hajatambulika. Kakundi kadogo ndio kamefanya kametambua. Kundi kubwa halijatambua nini maana ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul, bado mpaka kesho. Wanaswali, wanarukuu, miaka inakatika, miongo inakatika, wanazeeka, wanajukuu, hakuna kinachofanya nini. Wastaghfir lidhanbika, na ndio mtake mradhi Mola wako kwa yale uliyokosea kwa madhambi, walilmu'minina, wanaotakia dhambi waumini walmu'minat. Imamu Bukhari aeleza katika Sahih Bukhari ukurasa wa kwanza, kitabu cha kwanza, yani mjalid wa kwanza, ukurasa wa 25, fabada bil ilmi qabla al-amali kama qala Imamu Bukhari. Ameanza Mwenyezi Mungu kutaja elimu kabla ya chochote. Na nimkumbuke msemaji mmoja alisema, anasema min afati al-umma, kama sikusahau maneno haya, an yatakallama al-insanu qabla an yata'allam wala yakhafu an la ya'tham wa idha athima la yandam li'annahu la ya'lam. Miongoni mwa maafa tulionayo ni watu kuanza kujisemea semea kabla ya kufanya nini? Kusoma. Utasema nini na wewe kusoma? Wala haogopi kama atapata madhambi kwa kusema lisilolijua au lisilokuwa lenyewe. Na hata akipata madhambi hawezi kufanya istighfari, kwa maana hatubu, kwa sababu hajui kama amekosea. Kwa nini hajui amekosea? Kwa sababu hajui atako kujua kwenye kama amekosea. Na ndio kundi kubwa tulionalo katika jamii. Inaonekana kwenye kahawa kuna mamufti kibao, kwenye bao kuna mamufti, kwenye nini, kwenye zumna kuna mamufti, kwenye tangawizi, kila kijiwe kina mamufti. Wanafutu na kunini, yani hilo hakuna tatizo, hilo ni hivi. Yani lakini ukisikia ni shirki kabisa na kufuru, kufuru bawa, lakini mnapasua tu, hakuna naam sheikh. Leta. Kwa sababu hali ni hiyo. Wal ilmu nafi'u lahu thamaratun adhima, na elimu iliyokuwa yenye manufaa hasa elimu sharia ina matunda makubwa. Abrazuha, yale makubwa kabisa yanayodhihirika yanaonekana. Tuhaqiqu sahibuhu bil khashyati min Allah, kwanza elimu hiyo inamthibitishia mwenye nayo kumwogopa nani? Subhanahu wa ta'ala. Fal ulama ashaddu an-nas khashyatan min rabbihim, kwa ajili hiyo tunawakuta wanazuoni ndio watu wa kwanza wa mbele kabisa wenye kumwogopa Mola wao. Lima ta'allamuhu min al-ilm alladhi yazidu ma'rifatuhum bi rabbihim wa yurasikhu al-iman fi qulubihim, kutokana na yale wanayosoma miongoni mwa elimu ikawazidishia maarifa yao ya kujua Mola wao, na ikapandikiza elimu hiyo hiyo imani katika vifua vyao. Huwezi kuwa na imani bila kuwa elimu, sababu elimu ni matunda yani, imani ni matunda yani ya elimu. Na hauwezi kumjua Mola wako wala kumwogopa. Simba kama humjui huyu ni simba, utamuogopa? Alisema Mwarabu katika maana ya shairi, ujinga ukipiga kambi sehemu, watu wa sehemu hiyo humuona nyani, humuona simba ni nyani. Yaani ujinga ukipiga kambi sehemu kwamba kakitongoji chake ndo wajinga wenyewe wale kina muraka, basi nyani hata simba akitokea anapita zake mtaani labda kavurugwa huko, tuli muone Nyani. Mtarudi. Tokeni mkamzomee simba eti kama ni nyani. Lakini kwa sababu ya ujinga mnachukua lile jambo la hatari, ndio maana ya shairi, jambo zito kama vile simba akiingia katika mtana na kuleta nini? Hofu, na kulifanya kwamba ni jambo la kawaida la kuchezea. Na hivi ndivyo hali ilivyo, watu wanachezea dini, wanachezea vitu vya shirki, vitu vya kufuru bila kujali, kwa sababu yani ujinga umekuwa ni mkubwa kupita kiasi. Mimi bwana japokuwa ni mjinga lakini sidanganyi. Sasa tadanganywa nani? Mwerevu, mwenye kujua. Waswahili wana maneno yao kwamba wajinga ndio ni kwa maana ya wali unavyopendwa, lakini kwa maana ya kuliwa, kwa maana zote mbili. Wajinga ndio wali wao, si mnaujua wali unavyopendwa, lakini pia unavyoshambuliwa katika kuliwa. Walitafakari shekhe wazee maana wa zamani walikuwa na akili sana. Wakizungumza maneno yanakuwa hata ya Kiswahili, lakini yana maana dika, yani inaenda ndani sana. So kama mama bwana wajinga ndio wali wao, yana tafsiri kwa maana ya wali tu. Lakini ndio mnauliwa, mwerevu anakula mjinga. Ndio chakula yake. Hata mlala ni mwerevu mwenzake haliki. Luhumu ulama masmuma, utakuja nini huko? Nyama za maulama za wasomi zina sumu. Hata ni nani sasa? Utakula sumu. Hailiki. Itabidi walio wasiokuwa na sumu. Akasema Allah tabaraka wa taala katika surati Fatiri aya 28, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Hakika si vinginevyo jamani, wanaomuogopa Mwenyezi Mungu sana ni wanazuoni. Japokuwa kwa miji yetu, ewa wanazuoni ndio kundi zetu. Mwenyezi Mungu anasema wanazuoni ndio wanamjua wanamuogopa, alafu wao wanabadilisha hapa wanazuoni ndio kundi. Kwa kutokana na tafsiri hizi na ujinga huu ambao unatakiwa uondolewe, ndio maana umeona wanazuoni wamekuwa hawaathiri, kwa sababu tafsiri imeshakuwa ni kinyume. Yaani wewe unapokwenda kumlingania na mzee baba, hawa ndio kuni zetu hawa. Sasa kama mtu ashakuelewa wewe mwanazuoni ndio kuni, anapata nini kwako? Hakuna chochote. Ndio maana hawataki kupokea wala kusikia wala chochote. Yaani kaannahum khushubun musannada. Wal ulama hum ahlu al-idrak as-salim wal fahm al-amiq. Qala Allah ta'ala tilka al-amthal nadribuha lin-nas wama ya'qiluha illa al-alimun. Al-Ankabut 43. Na maulama ndio wenye idrak, ufahamu uliokuwa salama, utambuzi uliokuwa salama wa mambo haya ya kwetu ya kidini, hata hayo ya kizungu ni wale waliosomea. Kwa nini unakwenda hospitali? Si unajua kuna mtakhasis kama yupo ana professional hiyo. Ndio maana kila akikueleza hata kama ni uongo, ndio baba mzee, wewe tayari umeshaoza na wewe nimekuishi. Kila unachokwambia hakuna kupinga, utapingaje sasa? Kama mwenye idraki iliyokuwa salimu ni ulama, msomi ndio ana utambuzi uliokuwa ni ulio salama juu ya jambo lake, juu ya fani yake. Bwana, hii nyumba umejenga hii, haiwezi kudumu. Umekosea hapa na hapa na hapa. Ikitokea jambo fulani tu itafanya takufa. Siku moja mtu mmoja kwa tuambia mfano, akasema nasema majumba yanajengwa yanapandishwa juu sana. Akasema hili ni kifo. Nyumba siku zote inapojengwa kitaalamu inapimwa uwezo wake wa msingi wa kubeba, uwezo wa kuta zake wa kubeba, alafu wanajalia uzito kiasi gani inaweza kuhimili. Dunia siku zote haiwezi kuendelea kwa hivi hivi, iko siku itapata zilizala, itapata tu misukosuko. Sasa likitikisika ule uzito ule ukitikisika, zikitenguka kidogo tu ule ustani ule usawa ule, lazima ifanye, lazima ishuke. Lakini haya ni mambo ya wahandisi. Huu mji wa Kigoma bana, ghorofa zake zote zinavuja, sio shaka, zote zinavuja. Kwa nini? Unajulikana ni mji wa volcano, kuna zilizala huko ziwani.
Kila ukijenga baada ya muda fulani lazima nyumba ifanye ichanuke. Ndio maana unaona siku hizi nyumba zote za ghorofa zinawekwa bati. Haya ni mambo ya wenye kujua, sio mambo yako ya mimi na wewe. Sisi tutajua ya kwetu. Uwanja huo tunafuka, tunafanya tunawaachia wenye kujua. Kwa hiyo ndio wenye idraki iliyokuwa salimu, walfahmi al-amiq, na ufahamu wa kina wa ndani wa kujua mambo. Eleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha hilo, wa tilka al-amthal, na hii ni mifano mbalimbali inadhribuha linnas, tunaipiga kwa watu, lakini wama yaqiluha, hakuna wanayoweza kuitia akilini mifano hii illa al-alimun, isipokuwa wajuzi. Walmutaamilu liayati al-Qur'an al-Karim, na anayefuatilia na kuzingatia vizuri aya hizi za Qur'an al-Karim, yudriku manzilatu al-ilm wal ulama, anaona waziwazi kabisa na kufahamu nafasi ya elimu na nafasi ya nani, ya maulama. Wama warada fi sha'anihim min ayatin kathir, na kilichopokelewa katika kuitaja shani yao katika aya za Qur'an al-Karim ni kingi mno. Dhukira fiha al-ilmu wa mushtaqatihi, imetajwa elimu na ya mushtaka zake, pote yake, njia zake mbalimbali. Walfahamu walidrak, fahamu na idrak zote zimetajwa. Walhathu ala an-nadhari watafakkuri, na kukasisitizwa juu ya kufanya minadhara mbalimbali na kufanya tafakuri mbalimbali. Kwa tafakuri zile za maulama, ndio maana tumekuta elimu imekuwa nyepesi, imekuwa rahisi, imeandaliwa. Unasoma kitabu kwamba hii ni hadithi, huku kwenye hadithi kuna abwabu, kila kitu kimefanya nini? Ni kwa sababu ya bahthi mbalimbali za watu walizofanya, wasomi, minadharati mbalimbali ya kujua batili nani na haki, shubha, mambo mbalimbali na tafakuri mbalimbali zimefanyika. Wa i'mali al-aqli wa ghairi dhalik, na kutumia matumizi makubwa ya akili na mengineyo zaidi haya. Anayetumia akili sio mtu wa kawaida. Mtu akili anatumia ufahamu tu, kama wambuzi na ng'ombe, kujua chenye chakula hapa ni nyumbani hapa ndio, huo ni ufahamu. Kuna ufahamu na akili. Mtu akiwa hakusoma akili haifanyi kazi. Inatumika nini? Ufahamu wa utambuzi wa vitu, huu ni usiku, ni mchana, kumekucha, basi. Lakini ile akili yenyewe hamna. Wenye kutumia akili kwa kiwango kikubwa ni manabii. Wataalamu wote wanakubali kwamba manabii ndio waliotumia ubongo kufikia 12% tu katika 100%. Na wasomi wote wa kawaida wasipokuwa watu wawili tu wanafikia kwamba wamefikia 9%. Na wengine wote ni tunukta, 2%, 1%, asilimia ya akili aliyotupa Mwenyezi Mungu. Bado haijafanya kazi. Haya madege maneno naona yote 5%, 6, 3, ngapi basi. Aliyotumia akili kubwa peke yake ni manabii, na hasa wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata makafiri wanakubali katika watu bora duniani wanatumia akili bora kwa muda mfupi wakaweza kutengeneza kitu ambacho kitengenezeki ni mtume. Kwa sababu matatizo yote ya mtu ya ulimwengu yaliyopo hapa, vita, vurugu, mtume angeweza kuyazindua, kusafirisha tu kwa kunywa kahawa tu, akawa solution ya dunia yote. Kikombe cha kahawa kimeisha. Wenyewe makafiri wanakubali. Tafiti zimefanyika kule, ni chuo kikuu cha Marekani kule Harvard, miaka 20 maprofesa kugundua mtume ndo ana akili kuliko wote. Mtume Muhammad ndo ana akili kuliko watu wote. Wewe humjui mtume wako kama ana akili, na akikufundisha wala usikii, bado akikuelekeza wala ufanye. Lakini wasiokuwa kumjua, wasiokuwa wafuasi wa mtume wanamjua, wametathmini maneno yake, lugha zake, vitendo vyake, basi bwana, huyu ni mtu wa ajabu kabisa katika ulimwengu. Sisi hatuna. Kwa hiyo wanaorithi ile mirathi ya utume ndio wanapata na wao, sababu wamepita mle alipopita na hata kama hautofanana naye, lakini kidogo utakuwa umepata vumbi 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 lake, na wewe utahesabiwa katika wale waliopata pata vumbi vumbi, kwa sababu utasema yale ya kwake, utanukuu yale ya kwake kidogo, na umejifananisha, hata kama hauko kama makini, viraka viraka vya marehemu babu umepata. Hii ilikuwa inagusa kidogo katika fadhila ilmu katika upande wa Qur'an. Ama na hadithi nabawi, ama hadithi za Mtume salama, Anasema al-hadithu nabawi fi talab al-ilm wa manzilatihi ni nyingi na yenyewe. Kutubu al-hadi nabawi hafilatun bimiati al-ahadithi sharifa, vitabu vya mwongozo wa Mtume salama vimesheheneza, hafila ni mashehena na mashehena, bimiati al-ahadithi, mamia yani hadithi tukufu, allati ya'muru biha rasul sallallahu bil ilmi wa yahuddu alayhi. Tumeamrisha watu wasome na anasisitiza na kufanya nini? Kuhamasisha. Wayubayinu manzilatu ulama, na anabainisha nafasi za maulama, wa sharafihim, na thamani zao, vyeo vyao, wama yanbaghi lahum an yatakhallaqu bi, na yale wanaotakiwa kujipamba nayo miongoni mwa tabia, wa yahrusu alayhi, na wanaotakiwa kuyapupia, kuwa nayo, kufahamika kwayo, kutambulika kwayo. Kila mtu ana jambo la kumtambulisha. Hata gari hii, gari ni Scania, ina alama zake. Hii ni Fiat, ina alama zake. Hii ni Toyota, ina nembo yake lazima, ili tumaizi kwamba hii ni gari gani. Na katika hizo miza ndio kuna ubora, katika hizo miza ndio kuna nini? Bwana, kiwanda cha gari, gari zake ni bora, ni bei kubwa. Kigari za kiwanda cha namna hii, gari zake hamna kitu bwana, siku tatu zimefanya zimekwisha. Bwana, koleo na namna hii, ili kupiga chepe mara mbili tu kwenye shingo, kwenye mjiwe hamna kitu. Kwa sababu ya nini? Za miza zake. Kwa hiyo lazima zipo tabia ambazo zitakuwa ni miza kati ya wewe na nani, na sio kwa wewe talibul ilm na sio kwa talibul ilm. Kuna vitu lazima mtofautiane. Haiwezekani wewe unafanana na mrugaruga anashinda sokoni, haiwezekani. Wewe unashinda shuleni darasani kutwa kucha ukafanana na anashinda barabarani. La, hunaka farqun kabir, kuna fasilun kabir, kuna kubwa. Na watu wakikupima wewe, kutazama wewe na wanavyomtazama na yule mwingine vitu vile tofauti. Ndio maana kosa lako wewe linakuwa ni maradufu kuliko kosa lako yule. Swali ni mjinga, na mjinga yatibu ala al-ardh. Anatembea kwa kubahatisha tu, akianguka ndani ya shimo sawa, kama vile kipofu. Akiwa mwenye macho akajikuta ndani ya shimo, shetani yule anaanguka umwe. Shimo la zina na yeye umwe, shimo la kamari na yeye umwe, na korokoro. Jamaa, tuangalie vizuri. Sababu wewe una matochi ya kutazamia, sio elimu. Unaona vilivyofichikamana, wenzako wanaona vya juu tu, hawaoni kitu. Bila wewe kukaa ukawaongoza, tusipite hapa, tupite hapa, sio penyewe. Hamna. Fa fi sahih al-Bukhari mathalan, anasema katika sahih al-Bukhari peke yake mathalan akthar min 100 hadith, kuna zaidi ya hadithi 100 fi al-ilmi wa talabihi wa hatha alayhi, katika kutaja elimu na umuhimu wa kuitafuta elimu. Waqad afrada laha al-Imam al-Bukhari kitaban khassa, hakika ameitenga kaichagulia kabisa hii habari ya nini, hafu ala al-ilmi, akaifanya kwamba ni kitabu khasa fi sahihihi, ja'alahu ba'da kitabu al-iman, ameijalia ni baada ya kitabu chani zaidi ya hadithi 100. Kitabu kimoja cha Bukhari anazungumzia habari ya elimu. Ndio yakaja yale maelezo kwamba al-ilmu yazidu sharifu sharafu, elimu inamzidishia mtu mtukufu aliyekuwa mtukufu kumzidishia nini utukufu zaidi. Lakini wa'arfahu al-abdu al-mamluk ila majalis al-muluk, na inamnyanyua huyo aliyekuwa anaonekana mtwana kwenda kwenye majalis ya nani. Ukisoma kisa cha Abdul Malik bin Marwan bin Hakam na Ataa bin Abi Rabaha, tabi'i huyu alikuwa mfanyakazi mtumwa wa shangazi yake Abdullah bin Abbas. Utaona thamani ya elimu. Abdul Malik ni khalifa wa Kiumawi, anatawala kuanzia Asia ya juu, Asia ya mbali, nchi 58 kwa sasa hivi duniani, zaidi ya bara zima, kuanzia Asia mpaka Ulaya, Arabuni yote, Afrika kipande cha juu chote chote, unaanzia kule sijui nini Misri wapi, Shamu wapi, Yemen, unapanda na Libya, Morocco, Tunisia, akavuka ndani Spain, Portuguese, kote kule. Akikohoa dunia, dunia inatikisika. Akitoa chafya watu hawalali.
Mnasoma tarehe mtawasikia miamba hao. Anafika anapiga magoti mbele ya Ata bin Abi Rabah. Ata bin Abi Rabah ni Mwafrika, astafu al-anf, pua kama la Kizairwa, kama ile ya kwangu na Kongo hili lile la kutabarana, mfalfal shani, nywele kipilipili kile cha kukunja cha rasta kipigwi, hata ukipiga karuena kinyoki. Aswadul jild, ngozi nyeusi napigwa kiwi, maki sio kuoga. Anamstopisha khalifa, anamstopisha khalifa. Hichi kisa kwenye simu yangu ninacho, wanakirudia sana Waarabu kwenye simulizi zao. Maki mtu mweusi aliyekuja kwa kununuliwa kutoka Afrika anamstopisha khalifa. Khalifa anasema sijawahi kudhalilika mimi kuliko siku hii ya leo, toka jua lichomoze. Namiliki dunia. Anaimiliki nini? Dunia. Mbele ya Ata bin Abi Rabah anapiga magoti. Kifu haitha anta ya Sheikh. Takurushia Sheikh Allah anjalie umeme uingie pale. Taonyesha vijana, tawarushia na wao. Anakisimulia na daktari kwa ajili ya elimu. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya elimu. Khalifa anapiga magoti, anawaambia wanangu, someni, someni. Mimi ulimwengu unaniogopa. Napiga magoti nadhalilika leo mbele ya mtu mweusi wa Afrika. Kilichofikisha hapo nini? Elimu. Nadhani tumemuta Dr. Adam. Si tumeona Dr. Adam Ethiopia? Maafa yake si tumeona? Jamani, si ameonyeshwa kwenye mitandao maafa ya Dr. Adam Ethiopia? Si Ethiopia hiyo? Adam Ethiopia. Ulimwengu wa Kiislamu unakubali kwamba baada ya nani? Albani ni nani? Adam Ethiopia. Mtu mweusi wa Ethiopia. Kazikwa Maka. Wafalme wa nani, maulama wakubwa ndio wanaswalia jeneza lake. Mtu mweusi. Maana mtu mweusi mbele mweupe anapungua jamani. Unajua cheusi hata matairi ni meusi, soli ya chini ndio inakuwa nyeusi, ya huku juu yote vinakuwa vyeupe. Japokuwa na weusi una thamani yake, ni hatari ukisoma na wenyewe ni hatari. Wakadhalika kutubu sunnah al-ukhra fiha adad kabir min al-ahadithi. Pia katika hadithi za vitabu vya sunna vimejaa pia hadithi nyingi, miongoni mwani wa hadithi zinataja elimu al-marfu'atun, za hadithi marfu'a, wal atharu mawqufa, na athari mawqufa ala sahaba wa tabi'in. Wa kulluha tushiru ila makanatin adhima allati yatabawwa'uha al-ulama. Vyote hivyo kwa ujumla wake vinaashiria juu ya thamani makano adhima, sehemu ya heshima ambayo inawasubiri hao wana yatabawwa'u, hawatakwenda kukaa hapo, watakwenda wameandaliwa wanazuoni. Walmanzilatu samia, na nafasi za juu kabisa, allati yakrimu Allahu biha talab alilm, ambazo anawakirimu Mwenyezi Mungu kwa nafasi hizo talab alilm. Walinstaribu biijaz abraz hadhihi alhadith nabawiyya, tueleze walau kidogo kabisa, sawa, kifupi kabisa, zile hadithi ambazo zilikuwa ni mashuhuri maarufu. Mfano kutoka Muawiya radhiallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hii ni hadithi maarufu, yaqul man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, anayetakiwa khair na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humpa faqihi nini? Humpa fiqh ya katika dini, humpa fiqh kwa maana aelewe, aisome dini yake, aitambue. Huyu ametakiwa khair. Kwa wewe ulioko hapa umekuja kusomeshwa, tambua umetakiwa khair na nani? Kuna wajinga wengi, kuna wapumbavu wengi waliona mjini ni wajanja, mbele ya Mwenyezi Mungu ni nani? Ni mafara tu, ni wapumbavu, lakini hawajui kwa sababu ya elimu. Kwa sababu yani ukiwa hujui elimu ya dini hata kidogo, sheikh, wewe ni fara. Japokuwa mjini watakuita wewe ni mjanja, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu wewe ni nani?
Sababu kama hujui dini yako, wewe ni mjanja gani sasa? Yaani kama mtu hujui familia yako, ni mjanja gani? Na fara sio tusi, ni sifa. Fara nini? Ni sifa. Kama vile mjanja mwingine bwege. Sasa si sifa, mjanja ni sifa na bwege nini? Sio tusi. Japokuwa wewe utatafsiri kwa tusi, lakini sio nini? Sio tusi. Ni sifa hizi. Kwa sababu kutoka kujua lugha tu ndio maana mtu anapanga ngumi. Bwana wewe ni jahili. Mimi ni jahili. Sasa ulisomea wapi? Sikusoma. Sasa mtu asiyesoma anaitwa nani? Anapanga ngumi. Mimi naambia ni jahili. Sasa jahili ni nani? Basi msomi. Ni msomi kweli? Ukitaka sifa hii gombanie, mbona udiwani mnagombea? Igombanie, pigania. Kampeni ni hapa kwa Sheikh Riziki, njoo. Chakato miaka 3 6 takwemo. Tutakupeleka na huko mbele, utagombana, utakuwa mbunge. Nenda. Sio hivi hivi tu. Pasuka kizaka na wewe hapa uone kama ni kazi nyepesi. Katika vitu vigumu shehe, hakuna kitu kigumu kama elimu. Vitu vyote mtu anaweza kukuchukulia lakini elimu, hata babu yako au ni mtume hawezi kukurithisha. Ni lazima uanze mwenyewe alifu beti, hakuna namna. Ukusanye kidogo kidogo mpaka Allah akusaidie sasa kuongezea bana na kukusanyia na wewe kukusaidia. Wa ila hakuna. Sasa utaki ushehe wa ujanja wa TikTok. Hakuna ushehe wa TikTok. Maana watu mjini wanadai ushehe wa TikTok. Vipi ni shehe mimi, shehe wa wapi shehe tuambie. Ushehe ni professional. Ushehe sio uteule. Shehe ni elimu unasomea kama vile daktari. Tupe umeusomea wapi? Sasa unaupataje ushehe? Hakuna uchaguzi wa ushehe. Ushehe huo wa mamlaka ni wa kuteuliwa sasa, lakini bado umeshakuwa nani? Jamani, falfiqhu fi dini min a'zam alkhairi, fiqh katika dini au fiqh ya dini katika khairi kubwa kabisa, alladhi yuwaffiqu Allahu ilayhi ibada, ambao Mwenyezi Mungu anawafikisha waja wake. Na kutoka kwa Abi Musa radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم, mfano wa yale aliyonituma mimi kwao, aliyonituma nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwongozo na elimu. Anasema kamathali al-ghaithi al-kathir, kama vile mfano wa mvua nyingi, asaba ardhan, ile inyeshea ardhi, wingu zito likaja likanyesha jua nini ardhi. Fakana minha naqiyatun qabilat al-ma, ikawa katika ardhi hiyo imegawanyika mapande makuu matatu. Ardhi daraja la kwanza naqiyan, ardhi nzuri yowevu tiftifu, qabilat al-ma, ilikubali kunywa maji. Faambatat al-kala, ikashiba ikaotesha mimea, walushbu na kathiru, na nyasi nyingi. Kwa hiyo ikafaidika yenyewe na ikafaidisha wengine. Wakana minha ajadiba, ikawa ardhi nyingine nini? Kame, amsakat alma, yenyewe ilizuia maji, haikunywa, lakini lilimbikiza mabwawa yakawepo juu. Unajua kuna ardhi ya namna hii, mvua ikinyesha tu panakuwa na dimbwi, hainywa, haiendi chini, inazuilia juu hapa hapa, yeye yenyewe hainywi. Fanafa Allahu biha nas, Mwenyezi Mungu akanufaisha kwa maji hayo yaliyokuwa yamezuia watu. Fasharibu wasuku, wakanywa na wakanyesha mimea yao, wanyama wao, wazarau na wakina wakalima maeneo hayo wakapata. Waasaba minha taifatun ukhra, na mvua ile ikapata kundi lingine. Innama hiya qi'an, hilo ni kundi lani? Kundi la mlima la jiwe. Qi'an la tamsiku alma, jiwe tarazo halishiki maji. Jiwe lile kufanya nini? Jiwe la kuteleza, jiwe tarazo halishiki maji, wala tumbitul kala, wala halioteshi nini mimea. Fadhalika mathalu man faqaha fi din, mfano hiyo na kama mfano wale waliofanya nini, fanya fiqh katika dini au fi dini la wanafa'ahu ma ba'athani Allah bi, na yakawanufaisha yale ambayo Mwenyezi Mungu amemtuma nayo au amemtuma kwayo. Fa'alima wa 'allama, Wakakubali kusoma na baada ya kusoma hawakuvundika, wakasomesha na wao sawa. Famathalu man lam yarfa bidhalika ra'san, na mfano yule ambaye hakuinulia kichwa elimu, yani hakutaka kusikia elimu ni kitu gani akasoma, walam yakbalu huda Allah, wala kupokea mwongozo wa Allah alladhi ursiltu bihi, ambao mimi nimetumwa nao, huyu fadhalika amlas au malsa, huyo ndio huyo kiani malsa. Katika Fathul Bari juzu ya kwanza kurasa 177 wanasherehesha Imam Asqalani anasherehesha nini maana ya hadithi. Imam Asqalani anafanya nini? Anafasiri hadithi hii. Wa fi hadha alhadith tawjih nabawi lilhirs ala alilm wa ta'allum. Katika hadithi hii kuna hirs kubwa au kuna taujihi ya Mtume sana juu ya pupa kuelekea elimu na taallum. Wa huwa mithlu darabahu Allah bal daraba an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ni mfano aliopiga Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam lima jaa bihi min ad-dini, katika yale yaliyokuja katika dini, bin ghaith, ni kama vile mfano wa mvua al-aam iliyokuwa kubwa, alladhi yati an-nas, siku zote mara nyingi inawajia watu, fi hali hajatihim ilayhi, katika wakati ambao wao wana haja nayo mvua hiyo. Thumma shabbaha as-sami'ina, kisha Mtume akawafananisha wasikilizaji lahu wa huo mwongozo au wa hiyo mvua, bil ardhi almukhtalifa, ni kama ardhi zilizokuwa tofauti tofauti, allati yanzilu biha alghaith, ambayo zinaonyeshewa nani na hiyo mvua. Faminhum alalimu alamilu almuallim, ikawa kundi la kwanza ndio yule msomi alikubali kusoma, alamilu akafanyia kazi ile elimu, walmuallimu na akawafundisha mwingine, kapokea elimu mwenyewe, kanufaika, kasoma, kastaarabika, kajua dini yake, kaadabika na dini, sio leo kaifanyia kazi elimu yake, kawalingania watu katika elimu yake. Lakini walmuallimu hakuishia hivyo, akafundisha. Ndio al-ardhu naqi qabilat alma, ilipokea maji, sharibat alma, ilikunywa nini, fa ambatat alkala wal ushb alkathir, ikaotesha mimea na nyasi design tofauti tofauti, yenyewe imeridhika, imejaa maji. Ardhi ikijaa maji inanenepa, inakuwa, ihtazat warabat. Hivi mvua imenyesha, ardhi inakuwa ndogo, lakini ardhi mvua ikinyesha tu ardhi inafanya inatanuka, inashiba maji, inavimba. Fahuwa bimanzilati al-ardhi at-tayyiba, huu ndio mfano wa yule mtu ambaye mfano ile ardhi iliyokuwa ni bora. Sharibat al-ma au sharibat, alipokea yale maji, au ile ardhi iliyopokea yale maji, ndio yule mwanazuoni alikubali kupokea elimu. Fantafaat fi nafsiha, akanufaika yeye mwenyewe katika nafsi yake. Wa ambatat, na akakubaa, wa ambatat, na akaotesha mimea mingine. Fanafaat ghairiha, akawanufaisha wengine. Wa minhum jami'ul ilm, kundi la pili ndio ile ardhi jadba, ardhi kame, sawa. Jami'ul ilmi ilikusanya elimu, walmustaghriq li zamanihi, tena wale waliobobea katika zama zao, yani walikuwa ndio wanazuoni wakubwa katika vipindi hivyo. Ghaira annahu lam ya'mal bihi, isipokuwa tofauti yeye na yule wa kwanza, huyu amekusanya lakini hakuifanyia kazi. Ndio ile ardhi iliyokusanya maji haikufanya, haikuyanywa, yakabaki hapo juu waje kunufaika wengine. Wewe unakuwa na ndoo yako unachota, unakuja na wanyama wako ananywesha, mwenye kulima shamba anakuja kuchota hapa, anafanya nini? Mwenye kuja kufua anachukua, anakwenda kufua, yenyewe imekutengea. Lam yatafaqaha fima jamaa, hakutafaqaha, hakuwa na fiqhi juu ya yale aliyokusanya. Lakinahu addahu lighairihi, lakini yeye aliwafikishia wenzie. Fahuwa bimanzilati al-ardhi, yeye ni kama mfano wa ardhi allati yastaqiru fiha alma, yanatulizana maji juu yake. Fayantafiu an-nasu bihi, wakanufaika watu kwa maji hayo. Hii grade la pili. Wa minhum man yasma'u al-ilma, na wa miongoni mwa hao wale wanaosikiliza ilmu, fala yahfadhuhu, au hifadhi, wala ya'malu bihi, wala hawaifanyi kazi, wala yanquluhu lighairihi, wala hawapokei kuwapelekea wengine, kunukulu kwa ajili ya wengine. Fahuwa bimanzilati al-ardhi as-sakhba, huyu ni mfano ardhi kame, au malsa, au jiwe lile la tarazo, allati la takbalu ma, ambalo halikubali tone lolote la maji. Jiwe likishakuwa lile tarazo, hata kutoka tone kanadondoka chini, ni bati. Tuna milima ina vipara kutokana na yale mawe yake.
Yani hapaoti jani wala nini, kajiwe maji kakitona kule chini, mimi hapa pagusi kitu wala paoti chochote, kipara limo na kipara. Faminhum man yasma'u al-ilmu fala yahfadhu, ndio hiyo. Wa innama jamaa fi al-mithli baina taifatayn, hakika si vinginevyo wamekusanywa kati ya mfano makundi haya mawili, al-awwalain, ya mwanzo, al-mahmudatayn, yenye kusifika, lishtirakihima fi al-intifa'i bil-ilmi, katika kushirikiana haya makundi kunuleta manufaa ya kielimu au kunufaika kwa elimu. Wa intafawatat maratibu hadha al-intifa', na hata kama inatofautiana zile daraja za haya manufaa, ile ya kwanza imekuwa bora zaidi kuliko nini ya pili, lakini kwa ujumla zote zimeleta nini? Manufaa, zote zimeleta manufaa. Wa afrada taifatu thalitha, na kikapokeshwa kikatengwa kikundi cha tatu, almadhmuma liadami naf'i biha, ambacho kinalaumiwa na kudhaniwa kwa kuto kunufaika nani na hiyo mvua au na hiyo elimu. Na hichi ndio kikundi kikubwa kwa bahati mbaya, kikundi kisichotaka kusikiliza elimu, kisichotaka kushughulikia elimu, kisichotafuta elimu. Kuna alima au mutaallim au mustami au muhibba, nikuja mpaka nne: aliman, mutaalliman, mustami'an, muhibba. Ukiipenda elimu utakuja kuisikiliza tu, huna namna. Hauwezi kupenda kitu umekaa mbali, haiwezekani. Utawapenda hata wenye kuzua wanazuoni, utawasogelea. Na Mtume amepiga mfano kwa na rafiki mzuri na mbaya, sinajulikana. Utapata uturi vumbi vumbi lile la elimu, utakurukia rukia kauturi uturi kale ka elimu utafanya nini? Utakapata. Lakini mengi ni manafiki kiri, ni maswahaba wa manafiki kiri, simetajwa pale mivuba wale watu wa mivuba wale choma magango pale, kenda pale ni kutobolewa kanzu, urudi unanuka moshi, mtupu wa vyumba, kwa vikohoo, mafua, ndio kazi utakayoipata. Na ndio makundi makubwa, mabaraza mengi ni mabaraza ya nini? Nafiki kiri, waharibu imani za watu, waharibu sura taratibu za watu, waharibu nini? Ndio mabaraza ya kahawa, ya video, ya nani, ndio haya, ndio makundi mengi. Sanga. Wala shaka anna alfariq kabir baina man yasluku tariq alilm, hakuna shaka kwamba tofauti ni kubwa mna kati ya yule ambaye anahangaika katika njia ya kutafuta elimu, fayanfa'u nafsuhu, akainufaisha nafsi yake, wayanfa'u an-nas bihi, wayantafi'u an-nas bihi, na wakanufaika watu kutokana na yeye, wa baina man yarda bil jahl, na baina ya yule ambaye anaridhia kuwa mjinga, wayaishu fi dhulumatihi, na akaisha chini ya kivuli cha nini? Giza la ujinga. Fala yahdha bi ayi nasibi min mirathi nabi, hakupata chochote mgao wowote katika mirathi ya utume. Mtume katuachia mirathi hapa ambayo ni elimu, si ndio? Yeye hakupata hata ndara katika zile mirathi yana, hakupata chochote. Begi limesambuliwa, limegongwa, limefungwa, kila mtu kachukua chake, yeye baki anatazama. Hakupata chochote, hata ndara zile zilizokatika za mtume za mwisho, labda zile hizi ni katika zilizoko pembeni, hana kitu, mweupe. Tumalizie hadithi hizi ili kesho kutwa tusome aqwali salafu salih. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يطلب فيها علم سلك الله به طريقا من طرق الجنة، وإن الملائكة لتضع جناحتها لطالب العلم، وإن العالم لا يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض والحيتان في جوف الماء، وإن فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر.
Yoyote anayepita katika manjia, katika vichochoro mbalimbali, kwa mapito yake yote ni kwa ajili ya kutafuta elimu, sahala Allahu biha wa salaka Allahu bihi tariqan min turuqil janna, Mwenyezi Mungu atamwepesishia kupita njia miongoni mwa njia za kutafuta nini, za kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu. Hakika malaika huweka mbawa zao kuwafunika nani? Talibul ilmi. Yani mnapokuwa mnahangaika kama hivi hapa, malaika wanakufunikieni japokuwa hamfanyi nini, hamuoni, kwa sababu mshaeleza Mtume ni sahihi. Hakika alim siku zote mtu akishakuwa msomi, la yastaghfiru lahu man fi samawati wal ardh, wanamtakia msamaha walioko mbinguni na ardhini, viumbe vilioko mbinguni nani, walhitanu fi jawfi alma, hata manyangumi yale machewa yaliyo katika bahari, masamaki makubwa yale yanayotakia msamaha, kuonyesha fadhila zao. Na hakika fadhila alim, ubora wa alim ala alabidi, juu ya mtu wa kawaida, kafadhili alqamari lailatul badri, ni kama vile ubora wa mwezi ule wa tarehe 13, 14, 15, ndenga kwa lugha ya Kigoma, si mnajua kama vile unavyoona mwezi wa ndenga ule wa tarehe 13, 14, 15, kwenye sawa, unapoutazama na kutazama zile nyota zingine ni kama vile zinakuwa ziwaki kabisa, zimezimika. Anazimisha mwezi wa ndenga, unazimisha nini? Nyota. Nyota zinaonekana giza, sio ndenga. Ndenga ni mwezi peke yake. Jamani, nazungumza na wao kina shetani ndio wavuvi hao, na kama baharini wanajua ndenga ni kitu gani. Unajua ndenga? Wewe mtu wa pwani unajua ndenga? Wewe Makonde unajua ndenga? Mara mwezi ile kali ile. Ayamul bidha, Mtume anasema yema siku nini? Nyeupe. Kwa ni kama ndenga, mwezi wa ndenga na nyota. Nyota zionekane. Sawa? Ala sairi kwa hiyo sayari zingine au nyota zingine. Wa innal ulama warathatul anbiya, hakika wa maulama ndio warithi wa mitume. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala, hakika mitume hawakurithisha dinari wala dirham, za fedha wala za dhahabu. Wa inma warathu alilma, hakika walichokirithisha nini? Faman akhadha, atakayepokea na kuchukua elimu, akhadha bihadhin wafir, amechukua thamani kubwa, heshima kubwa, gawio kubwa, bora. Lakini nani anajua hiyo? Ni nyinyi mliokaa chini ndio mnajua kama mmepokea kitu kikubwa. Fa fi hadha alhadith bayanu takrim alazim alladhi yanaluhu talib alilm, na katika hadithi hii kuna ubainifu mkubwa kabisa juu ya takrima kubwa anayoipata huyu mwenye kupokea ni talib alilm. Fal malaikatu tadhu lahu ajnihataha, malaika wanafungua mbawa zao tawadhu'a tawqiran, kwa ajili ya kujishusha na kuwaheshimu, yani kuonyesha thamani yao hawa wa talib alilm. Wal makhluqatun kathira fi samawati wal ardh, viumbe vingi vilivyoko mbinguni na ardhini, wal bihar, na vilivyoko mabaharini, wallati la ya'lamu adaduha illa Allah subhanahu wa ta'ala, vile ambavyo hajui idadi yake isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kulluha tastaghfiru li talib alilm, vyote hivi vinaotakia msamaha wala watad'u lahu, na kuwaombea. Fayakfi talib alilm fakhran, yatosha kwa huyu talib alilm kujiona fahari kubwa, annahu yas'a lilhusuli ala almirathi an-nubuwa, anahangaika usiku na mchana si kwa ajili ya kurithi mirathi alfaraina, mirathi za kifirauni za wafalme. Silipelekwa kesi kwa Ibn Abbas kuhusu habari ya fedha na mali na elimu kipi bora. Pelekwa kesi kwa Ibn Abbas kama sikusahau. Ibn Abbas ndo akataja mali mirathi alfaraina, mirathi ya kina Firauni. Hizi tunakimbilia ni mirathi ya kina Firauni. Wala ilmu mirathi al-anbiya, na elimu ndio mirathi ya nani? Ya manabii. Lakini leo tunakimbilia mirathi za kina Firauni, tunaacha mirathi ya nani? Mirathi ya mjitu mibaya, tunakwenda kwenye mirathi za watu wema, tunaacha. Kila mtu katolea macho mirathi pesa. Wayatruku ahli dunya lidunyahum, na akawaachia watu dunia dunia yao, allati ijtamau ala fatatiha, wamekusanyika katika nyanja zake na vitu mbalimbali, washaghalu bihitamiha, na wakakusanyika wakashughulika na kukusanya nini matunda yake, au watakalabu alaiha, na kuhangaika na kuzunguka zunguka juu ya kutafuta hiyo nini dunia. Tukawaachia wenye dunia yao dunia yao, alafu sasa tipigwe karata wote tuingie chini ya ardhini, ndio patajulikana mwanaume ni nani. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'wahum Jahannama wa bis, lakini alladhina taqaw rabbahum, aya imeeleza ya ayuha alladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Usiadanganyike na hii misafari za China wapi Marekani. Hewa ndio jamani, hatari, hamna lolote, mataun qalilun thumma ma'wahum jahannam. Lakini alladhina taqaw rabbahum, lakini wale wanaoamini na kumwogopa nani? Shekhi, Mwenyezi Mungu amewaandalia mambo mala ain ra'at wala udhun sami'at wala khatara qalb. Kama ni watoto hapa duniani hakuna watoto wako makulaini huko wanakusubiri. Kama ni misosi huko kuna vyakula jamani, kitamu humiski. Yaani ukipiga mbwebwe ni perfume. Ndio maana yake kitamu humiski. Yaani kama ingelikuwa kule watu wa kiyama wanafanya wanapumua kwa maana ya kupiga ni mabomu au kupiga zile silencer, ingelikuwa ni perfume tu. Ndio maana kitamu humiski. Mwisho wa vyakula hivyo nini? Sio harufu mbaya, ni miski, uturi, perfume. Yaani ukipumua kule tindi basi ni perfume. Ukipuliza kivyakula ni perfume, hakuna mnuko. Sio nadhani ni sehemu ya kuchezea hiyo. Leo hapa pakia makuku yako nani yako si mayai yako, usilale na sisi. Imani utatuua. Yaani kila ukipakia vyakula vizuri kwa hapa duniani ndio tumboni panachafuka sana. Ukitoa kitu watu hawalali. Siku moja tuko Mina. Sasa mtu mmoja wa Tanga atembea tembea zake huko, kakutana na Mwarabu mmoja anagawa maziwa na mayai. Kaja kabeba box la mayai ya kuchemsha na maziwa mgando mpaka ndani ya kambi. Eh bana, upo ya nimekutana na Mwarabu mmoja anagawa kule. Sasa karibu Sheikh Hemedi alikuwa Hemedi bin Juma kazuri kwa hali. Akamwambia, baba ukile kwa vitu unalala nje. Utalala nje, huwezi kutulaza maziwa na mayai. Ajaribu hata siku moja. Tafuta mayai ya moto, chemsha mayai mawili, kunywa na glasi zako mbili za maziwa. Alafu lala ndani. Hicho chumba mwenye utatoka. Kwa kila unavyokula vizuri vya hivi vya kuchu vya kidunia ndivyo vinavyoleta harufu mbaya sana tumboni, mchanganyiko wake. Lakini vya akhera vitakuwa kitamu humiski. Yaani mwisho wa ile uchafu wake ndio perfume sasa. Yaani kwa mazingira ya huko kwetu ndio nini? Yaani unapumua perfume, unakula perfume, yaani ukitoa ni vitu vizuri vizuri. Kule kuingia peponi hapo nini? Vichafu, una wapi? Hamna choo kule, ndio maana hamna maji kwenda kuchooni. Wewe sio unakwenda na maji, hakuna. Kule ni kupiga mbwebwe tu. Ngoma unaanza upya. Basi. Mpaka tumitete kaka kwenye mtu wa asali, kaka kwenye mtu wa nini, kaka kwenye mtu wa maji. Sasa ukikaa tu unafyonza kama ni asali, ule maziwa. Sima sura surati Muhammad kule. Mimi sio kama mito yake ni asali, maziwa, nini? Khamru ladhati lisharibin, la yasaddauna fi sawa. Haiumizi kichwa. Sasa wewe unaamua tu unaanza asali, maziwa, unapiga tu ile dana dana doa anza pale. Basi jamani, fanyeni elimu, someni na mfanye kazi. Starehe zinawangojeni duniani ni tabu. Hakuna starehe, asikudanganyi mtu yoyote. Duniani hakuna starehe. Mama mmoja wa Marekani aliandika novo yake, starehe ni nini? Anauliza ulimwengu, starehe ni nini? Yeye alifiwa na wazazi wake na baba yake. Baba yake alikuwa ni tajiri mkubwa kule Marekani, akamwachia mirathi ya mapesa. Kwa hiyo akatembea ulimwengu mzima kutafuta nini? Starehe. Hivi starehe ni kitu gani hasa? Ni ukikipata ndio starehe. Kunywa pombe unaanguka, unaumia. Sisi ukienda kula chakula wakati mwingine kinakugeuka, unavimbewa. Yaani amehangaika ulimwengu mzima, starehe nini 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 nini? Ukienda baharini kuogelea unaweza ukafia humo humo. Ukinunua gari kubwa leo unaweza likakuua. Yaani Mwishoni, baada ya kuonekana kwamba ameshindwa kupata neno starehe ni kitu gani, ndo akaandika hiyo novel yake. Starehe ni nini jamani? Naomba ulimwengu unisaidie, starehe nini ni? Maana mimi nimeshangaika sana, sioni starehe ni kitu gani. Na ndio maana leo unaona kwa sababu ya kutokujulikana starehe, hata mtu mwema sababu atalipwa starehe. Mlipaji wa starehe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, starehe yake. Ya bwana, jela ya watu waovu inajulikana. Bustani ya watu wema. Yaani wewe mtu mzuri, serikali unatii kila kitu, sheria au nini, inakuweka wapi? Hakuna pa kukuweka, ni kwako pale pale. Kama nyumba hauna utaendelea kuwa hauna. Kama unavujiwa utaendelea kuwa pale. Sasa wewe si mtu mzuri sasa, utawekwa mahala pazuri ni wapi? Mbona kwa wabaya papo? Pale babu si papo, ile ngala si papo. Pa wazuri ni wapi sasa? Pa wabaya pa kuitanga papo. Isijui kule papo. Pa wazuri ni wapi? Amekuwa mtu mzuri kabisa safi ni wapi? Kasa kwako hata kama nyumba inavuja. Wewe ni mtu mzuri sana. Ni hivyo hivyo. Hamna starehe. Tajiri analindwa, magari nini, bosi, kiongozi mkubwa na sio sana starehe, mitutu nini. Sasa starehe kwa hapo ile mikono na watu. Sasa ni yani anaishi jela. Maana ukizidi kuwa tajiri unazidi kuwa jela. Ukizidi kuwa kiongozi unazidi kuwa jela. Fensi, sijui nini, jeshi, mitambo, kila unapotembea umechimba huku na huku. Hakuna kupeana mkono, hapo utarushwa chini mzee, hapo ni hatari. Sasa ndio nini sasa? Sasa nini? Anashindwa hata na mwehu, analala anapotaka. Hakupumzika anapona yeye. Anatembea katikati ya barabara, anaweza akasimama katikati ya barabara kuna anayemgonga. Anapotaka. Yaani mwewe anapita starehe hata tajiri na bosi mkubwa anapumzika hapo pote. Kwa hiyo tumalizie maelezo haya, maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, sami'tu Rasul sallallahu alayhi wasallam nadhara Allahu mra'a sami'a minna shay'an faballaghahu kama farubba muballighin muballighin au amin sami'in. Hadithi maarufu. Amtie nuru Allah tabarak wa taala mtu ambaye amesikia kutoka kwetu, yani kutoka katika dini hii, kutoka Mtume, shay'an chochote, faballaghahu kama sami'a, akakifikisha kama yule fanya, na wena muballighan au amin sami'in, na wena yule alifikishiwa akawa mahifadhi na kusikia kuliko nani, kuliko msikilizaji, kwa maana aliyepokea. Wa hadha bila shaka fadlun adhim li talib alilmi, na haya tuliyosoma bila shaka yanaonyesha fadhila kubwa juu ya talib alilmi, an yad'u Allah an yad'u lahu rasul sallama, kwa kuombewa na Mtume sallallahu alayhi bin nadhara wal bahaa, kwa kupewa nadhara, ung'avu wa sura, wal bahaa, na ule umeremetaji wa sura, lima yaqumu bihi min ta'allumi alilmi, kutokana na jukumu analofanya la kutafuta elimu, wa hifdhi alhadithi, na kuhifadhi hadithi, wa ta'limi, na kuwasomesha wengine, wa riwayati, na kuzipokea. Wa huwa majurun ala tablighihi, wanalipwa kwa ajili ya kuifikisha. Wa in khafiyat alayhi ba'd al-maani riwayat, na hata kama itakuwa baadhi ya maana amekuwa hazijui, allati yuhadithu biha, ambazo anazo hadithi anazosimulia, li'annahu yahfadhuha wa yuballighuha bisidq, kwa jukumu tu lile ambalo yeye amehifadhi na akazifikisha kwa ukamilifu au kwa ukweli. Waqala Imam Ibn Qayyim rahimahullah, an-nadhar, ule ung'avu wa sura, hiya al-bahjatu wal-husnu alladhi yuksalu wajhu min athari al-iman. Tunapotaja nadhara, huu ung'avu, hiya al-bahjatu wal-husnu, ni ubora na uzuri, alladhi yuksahu alwajh, huwa unafanya nini? Unafunikwa uso, min athari imani, kutokana na athari imani, wa ibtihaji albatini bihi, na ule furaha uzuri wa ndani yake, wa farqul qalbi, na furaha yani ya moyo, wa sururihi, na raha yake. Bahaja sio kupakwa limsika upoda mchini. Nadhara. Siku zote mtu anapokuwa mcha Mungu, mwanazuoni mcha Mungu, huwa kuna ung'avu fulani Mwenyezi Mungu anaitia sura Sura yake aleteni sura yake, yani kuna ung'avu fulani wa kiimani ambao unaonekana kwenye nini. Ndio maana mtu akiwa na imani ya kutawadha mara nyingi wanasema sura yake haichakai haraka kuliko sura ya mtu anayefanya nini? Mtu muovu anazeeka kabla ya wakati. Mzee Amrani kwa umri alionao, kama ingelikuwa ni mzee mlevi nani nani, ali sura si hatazamiki siku hizi, lakini kwa sababu ya umri mkubwa na ule udhu Mwenyezi Mungu analeta nadhara, unafanya bado unakuwa ni imara. Haya ni mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya, anawapa Waislamu. Na ule moyo kukosa ile misongo, stress za kimaisha, nini kufikiria dunia, unafanya uishi. Kwani wanasayansi wanakubali kwamba wanasema kwamba mwanadamu anapoishi na msongo au msongo unaua, stress zinafanya nini? Zinaua. Na hakuna tiba stress tofauti na imani, sababu imani ndio inakuamlia. Likija zuri unafanya nini? Unashukuru. Likija baya unafanya nini? Unasubiri. Ajaban li amri mu'min, si hadithi imekuja, asabahu khairan shakar, asabahu sharran sabar. Pata khairi usubiri, pata shari, pata nyema shukuru, pata shari stress no. Hili jambo hawalipati isipokuwa watu wa imani. Na mtu anaishi kwa stress anatumia misuli 56. Mtu anaishi kwa nadhara, kwa utulivu, anatumia misuli minne. Kwa wanakubali wenyewe wataalamu kwamba mtu anaishi kwa stress, anakaa na nini, yani hana raha katika maisha, anakuzeeka kabla ya umri wake. Matumizi ile misuli yanafanya kuwahi kuchoka, kuchakaa, inafanya kazi kwa muda mrefu, hatimaye mwili unafanya nini? Unachakaa. Sisi tunaelewa na wazee, mbona hishi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. حديث معروف يعني. فما أعظم الخيرات، ulioje uzuri wa khairi, allati tansabu kalghaithi min athawabi walhasanati, ambazo zinamwagikia na kummiminikia kama vile mvua ya thawabu na mvua ya nini, ya mema anayoipata talibul ilmi. Watastamiru bila inqita'i, na zinaendelea bila kukatika. Maadama ilmu hadha alalimu yatanaqaluhu talamidhu, maadamu tu ilmu ya huyu msomi inasomeshwa na kunukuliwa na wanafunzi wake, jilan baada jil, kizazi baada mongo baada ya mongo, Wa kutubu wa muallifati, wa kutubu muallifati, vitabu vyake na muallifati zake, yantafiu biha alibadu fi shatta alibad, na wananufaika nazo waja katika miji tofauti tofauti. Kwa hiyo ina maana kina Shafi, wakina Imam Ahmad, wakina Ahmad wanakusanya marundo na marundo yani ya thawabu. Na vitabu waliandika toka karne ya pili, sio karne ya pili mpaka leo tunapokezana yanachapa mpaka ulimwengu utafanya, tunakwambia ndio makundi zetu. Wa hakadha yabqa ajru al-alim, na hivi ndivyo inabaki malipo ya alim wa thawabi wa ajru al-alim wa thawabi, malipo ya alim na thawabu zake, muttasilan baada mautihi, ni mwendelezo baada ya kufa kwake, bisababi al-ilmi alladhi tarakahu linnas, aliwaachia watu kama mirathi, yantafiuna biha, wananufaika kwayo. Kwa hiyo ukisoma ukasomesha, umeacha mirathi kubwa, umeacha mradi mkubwa ambao haukatiki matunda yake. Vitu vyote kama ni pesa zinakatika, kama ni mali zinakatika, kama ni nini vinakatika, lakini haya hata sadaqatul jaria, sio ulichimba kisima kina miaka yake. Kwanza kuna kisima kutoka Abubakar mpaka leo kipo. Na siamini na vitakuwa ni vichache sana, itakuwa ni vichache sababu dunia, maumbile ya dunia yanabadilika kila kila kukicha.
Yani watu wanahamisha vitu, wanajenga vitu vingine, wanabadilisha matumizi. Kila siku dunia inafanya nini? Inabadilika. Kwa kuna vinavyokufa, kuna vinavyofufuka. Mito mingi imeshafufuka, imeshakufa, mabonde mengi yamekuwa ni majumba, kuna vitu mbalimbali. Lakini elimu la hasha wakala. Elimu siku zote yenyewe inabaki kuwa ni kudumu, sababu siku zote elimu marejeo yake yako nyuma, sio mbele. Kila unavyosoma wewe ili ujisahihishe elimu yako unarudi wapi? Huko nyuma. Kwa huko nyuma ndio mzizi, ndio kwenye shina. Kwa shina alifanya nini? Aliwezi kulipotea na wewe kumekufa. Kwa kitu ambacho hakiwezekani. Ndio uzuri wa elimu. Na elimu ni mzigo ambao almalu la yanfadu, mtume anasema ni mali isiyofanya nini? Hakuna anaweza kunyang'anya elimu, anaweza kufilisi. Utaondoka nayo, utabaki nayo, watakurithi ni wale ambao waliozunguka wakaichukua ndio watabaki wamerithi. Lakini mali peke yake la yanfad, haifilisiki. Hakuna anaweza kunyang'anya, hakuna anaweza kufikiria, hakuna anaweza kufanyia khiana, haiwezekani. Kwa huu ni mtaji bora kabisa kuliko mitaji mingine ambao Waislamu walikuwa wanatakiwa lazima wagombanie, walilie, wapiganie. Kuwa una shughuli zako, lakini lazima elimu uichukue, na wewe ukichukua uhamishe hapa kwa kadiri ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekuwezesha. Fikisha pale wani walau aya, fikisha kwa wenzako walau hata hiyo aya moja ulijua hizo, ala alaqali kima cha chini kabisa. Lakini mna mengi mnayo, lazima yakasomeshwe. Kwa kutuishia hapo, inshallah Allah tuwezeshe, atufanyie wepesi. Tutasoma siku nyingine hizi aqwalu maathuri fi fadl ilmi. Kuna maneno mazuri sana hapa ya Masudi Abdullah ibn Mas'ud, Ibn Abbas, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na maneno, kuna maneno ya Muadhi hapa amepanga saji nzuri sana kabisa. Taalamu al-ilm fa inna al-ilma ta'allamuhu lillahi khashyatan wa talabuhu ibada wa mudhakaratihi tasbihu wal ba'th anhu jihad wa ta'limihi liman la ya'lamu sadaqa wa fadluhu li ahli qarabati لأهل قرابة لأنه معالم الحلال والحرام ومنازل سبل أهل الجنة، وهو الأنس في الوحشة والصاحب في الغربة والمحدث في الخلوة والدليل على السراء والضراء والسلاح على الأعداء والزينة عند الأخلاء. يرفع الله بأقواما فيجعلهم خير قادة وأئمة، نقتص آثارهم ونقتدى بأفعالهم وننتهي إلى رأيهم. ترغب الملائكة خلتهم وبجهة تمسهم يستغفر لهم كل رطب ويابس وحيتان البحر وأهوامه وسباع البحر وأنعامه، لأن العلم حياة القلوب من الجهل ومصابيح الأبصار من الظلم. يبلغ العبد بالعلم منازل الأخيار الدرجات العلى في الدنيا والآخرة. التفكر فيه يعدل الصيام ومدارسته تعدل الخيام، به توصل الأرحام وبه يعرف. Amekwenda paka kumshani maneno ya Muadh ibn Jabal anapozungumza kuhusu hamasa ya nini? Ya elimu. Maneno yaliyojaa faraja kabisa. Yaani ukiyasoma unajihisi hata ukiwa peke yako hauko peke yako. Kubwa tunasomesha haya jamani, nadhani tumezungumza. Lengo ni kuwatazamisha nini mnachokifanya. Inawezekana ukawa unafanya kitu wewe hujui thamani. Si unajua hivyo? Ukawa unafanya kitu hujui thamani yake. Kwa kama hutojua thamani yake, hutokijali, hutokipa kipaumbele, hutojua thamani ni kitu gani. Lakini ukifanya kitu na kujua thamani yake, utakikumbatia kama una akili zilizokuwa ni salama. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala salama. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi wa sallam.